Kwa majina mimi naitwa Hassan Mohamed Zuberi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabawa. Mimi nasimamia chama katika kata hii na jumuiya zake, kiongezwa na chama chetu na mheshimiwa mbunge ndiye mdhamini wa ligi yetu hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana na anasimamia miradi mingi. Sasa hivi tuna miradi ya barabara zinachimbwa, tuna bomba la swalaji, tuna taa za barabarani. Mheshimiwa ametuletea hapa kituo cha afya na ambulance. Mheshimiwa ametupa bati za chama, bati 70, tumewezeka ofisi ya chama ya kata. Kwa hiyo mheshimiwa tunamuunga mkono na tunamshukuru kwa kudhamini ligi hii. Amewafanya vijana wetu katika kata hii kukosa mambo mabaya ya kufanya, muda wote wanakuwa kwenye burudani kama hapo wanavyoshuhudia mtangazaji. Kwa hiyo ametuheshimisha sana katika kata hii. Vijana wetu wanapata mahali pa kutembelea. Tuna mechi karibuni 24 hapa zitachezwa kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo tunamshukuru mheshimiwa mbunge kwa kudhamini mashindano haya.
Kwa majina naitwa Athmani Sheria, ni mratibu wa Mabawa Super Cup season ya pili 2024 2025. Hatua tunayoendelea nayo ni hatua ya makundi ambayo timu nyingine zishamaliza raundi ya kwanza zinaelekea raundi ya pili, lakini cha kupongeza, tunawapongeza wadhamini wetu hususan Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini kwa kuweza kuwadhamini vijana ambao hawapati nafasi, lakini pia tunalishukuru jeshi la polisi kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwepo, lakini tunawashukuru sana Aisam Security, ni wenzetu ambao tunashirikiana nao, wanashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwepo. Na niwaombe Wanatanga wanapokuja katika viwanja vya shule ya msingi Mikanjuni na Ukombozi waje wakiwa wanajiamini kwa sababu ulinzi ni wa kutosha. Lakini pia tuipongeze timu ya Mnyanjani Combine wao kwa kufanikiwa kuingia hatua ya robo fainali. Ndio timu ya kwanza ambayo imeingia hatua ya robo fainali.
Mimi naitwa Peter Boniface, ni meneja masoko na uhusiano kutoka kampuni ya Aisam Security. Tuko hapa katika Mabawa Super Cup kwa sababu kuu moja ya kuhakikisha tunatoa huduma ya ulinzi. Kama unavyojua, Mabawa Super Cup inakutanisha watu mbalimbali kwa ajili ya michezo, burudani, na kwenye wengi wanasema mara nyingi kuna kuagana mengi. Sisi kama Aisam Security tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa huduma ya ulinzi kuhakikisha usalama unaimarika, lakini pia kila ambaye anakuja hapa anaondoka salama kama vile ambavyo amefika. Lakini kipekee niwapongeze pia wadhamini na waandalizi wa Mabawa Super Cup. Kimsingi wamefanya jambo kubwa sana. Hili ni jambo si la kawaida la kulichukulia, kwa sababu kama unavyoona asilimia kubwa ni vijana, na vijana wanapenda michezo, na michezo ni afya, michezo ni ajira. Kwa hiyo kupitia Mabawa Super Cup kuna vijana wengi wananyanyua vipaji vyao, lakini pia kuhakikisha wanatoka hatua moja au nyingine. Lakini pia nipende kuwakaribisha Aisam Security, kampuni bora na pendwa ya ulinzi. Sisi tunatoa huduma za ulinzi. Kama unahitaji ulinzi wa bodyguard, lakini ulinzi wa nyumba yako, ulinzi wa harusi na shughuli yoyote ile ambayo itakuwa inahitaji ulinzi, basi tukaribishe sana Aisam Security.
Kwa jina naitwa Kasim Baraki, ni mchezaji wa Mnyanjani na washiriki katika hii ligi ya Bunge Cup, na tunashukuru sana na tunamshukuru sana mbunge wetu na kuifanya timu kidogo na katika uwanja kwenda muonekano, na tunafurahia sana kwa kuweka changamoto kama hii. Kuna watu ambao walikuwa ligi hii hawawezi kuifahamu, lakini kupitia kwake yeye wengi sana tumetokea sana kuifahamu, na tunamshukuru sana na tunashukuru viongozi wetu wote kwa ujumla. Mpaka sasa tunashukuru kwa sababu mpaka hatua tulioifikia tunazidi kushukuru Mungu kwa sababu tunaingia hatua ya robo, na ligi ya mara kwanza tulifikia fainali, na sasa hivi ndio hatua ya kwanza tunaishia robo, na bado tunaendelea kwa sababu kwamba ligi ina mambo mengi, na palipofikia sasa hivi ndio changamoto inazidi kuwa changamoto kubwa, na tunashukuru tunazidi kujiandaa, na tunaomba mbunge wetu azidi kutusupport katika hili, na sio kwamba liishie hapa, tulizidi kuendelea zaidi ya hapo.